Habari za hapa?
Ni mbaya.
Kwa nini?
Unajisaulisha, kwa hiyo hujui ulichomfanyia kakaangu.
Kwani nimemfanyia nini mimi?
Hujui ulichokifanya.
Mbona sielewi nini kinachoendelea hapa? Kwani kakako amekuwaje?
Unataka kujua kakaangu amekuwaje?
Maana nataka kujua unanihukumu kwa kosa gani? Ina maana kwamba unanipamia unioni au?
Samahani sana, nakuomba.
Kwanza unajiamini nini?
I'm sorry, I'm sorry.
Unajiamini nini?
Samahani sana, nakuomba.
Kwa nini umenipamia kwanza?
I'm sorry, nisamee, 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 na nimekukosea mkuu, nisamee.
Kaka, una haja gani ya kumpigia magoti wakati yeye ndo amekupamia? Hebu simama tuondoke.
Nisamee.
Ah, nitawaonesha. Mnafunga mnajua, nitawaonesha.
Kaka, mbona umempigia magoti yule wakati yeye ndo amekupamia?
Ni kweli, lakini yule mtoto wewe humjui tu. Yule mtoto ni mshirikina mwicho yule.
Ha!
Nikashirikina kale. Hebu naomba tuondoke kwanza tuende nyumbani.
Mkuu! Mkuu! Mkuu!
Nani?
Mabula hapa mimi.
Umekuja una shida.
Ndio.
Hivyo na mahitaji ya kuzungumza na mkuu wako.
Ndio, nataka nizungumze na mkuu.
Ah, jambo dogo sana.
Ndio.
Ushazungumza naye, ngoja nimwite mkuu wako aje.
Ndio.
Naomba univumilie sekunde mbili kadhaa, manake hapa nakumwita mkuu wako. Wewe ni kabila gani?
Sukuma.
Ah, kumbe niye ndo Wasukuma, mnasukuma. Mnapenda sana kusukuma. Basi we Msukuma, Mabula Msukuma, naomba univumilie dakika mbili tatu nikupe mapigo mkuu wako aje.
Fanya hivyo.
Aiya. Aiya.
Mkuu,
Nakusikiza kijana. Umekuja una shida.
kuna wapuzi huko nimekutana nao amenipamia.
Ah, hivyo ulikuwa unahitaji nini kijana?
Nilikuwa nahitaji uwaroge.
Kazi ndogo sana kijana. Unahitaji kuwafunga.
Ndio.
Ni wapuzi gani hao?
Nimekutana nao tu huko barabarani wakanipamia.
Ah, kijana unahitaji kuwafunga wale.
Ndio.
Kazi ndogo sana. Naomba unipe masikio. Ah, yes. Halihula. Halihula. Kumsepiari halihula. Halihula. Kumsepiari halihula. Aya. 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 Basi zungumza maneno yako ndani ya hichi kibuyu. Zungumza maneno yako ambayo unahitaji. Unataka tumfanye nini yule mtu? Zungumza maneno yako katika hicho kibuyu. Kesho nipatie hicho kibuyu utakapomaliza mazungumzo.
Mimi nilikuwa nasema hivi, yule aliyenipamia awe chizi kuanzia leo, sasa hivi awe chizi.
Yule mpuzi inadakiwa ageuze kuwa taira, awe zezeta. Kazi ndogo sana. Enyi wakurungwa, wakurunsese, wakurunsesema. Kazi kijana wenu hapa mnamuona Mabula Msukuma anapenda kusukuma. Usiogope kijana, sawa?
Sawa.
Hapa ndo umefika kwa mganga Kimelewasa.
Sawa. Sawa.
Kimelewasa anapenda kuwabinua. Wasa. Aya. Nilikuwa nakuomba kati ya hizi chupa tatu hizi unazoziona, chagua ni chupa gani ambayo tutamfungia ubongo wake. Naomba uchague kati ya hizi chupa tatu. Na kuruhusu chagua ni chupa ipi tumfungie ubongo wake, maana yake lile tunalifunga linakuwa zezeta.
Mimi nilikuwa naomba kumfungia kwenye hii hapa chupa.
Sasa hapa sawa, nachohitaji unasikia kwa makini.
Ndio. Nasikia.
Sasa nakupa chupa hii.
Sawa.
Chupa hii utafunua, kisha unaunuia maneno yako unayojua wewe.
Ndio. Ndio.
Unataka mfunge awe zezeta.
Ndio.
Chukua chupa hii, funika ubongo wake, nuya, kisha maliza ufunike.
Mimi nilikuwa nasema yule aliyenipamia awe chizi, namfunga katika chupa hii, hawezi tena kufunguka.
Safi sana. Hapo tumeshalifunga ni zezeta wale. Utanisikilizia niliyokule. Lishakuwa zezeta. Ubongo wake uko katika chupa hii.
Safi sana.
Mimi ndo Kimele Wasafi. Mimi ndo Kimele Wasa.
Kimele Wasafi.
Hapa sijampa za mara za Simba la masimba la masimba na wote. Hapa sijampa za Chino na Man. Hapa sijampa ya Konde Boy. Hapa nimempa za Kimele Wasa. Sawa.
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 Angalia sana. Siku nyingine ukirudi hapa uwe makini.
Sawa.
Tulia sasa. Ai, ngoja narudi kwangu jini huko. Ai, ai, ai.
Oh, Mabula Msukuma.
Ndio.
Safi sana. Nadhani umezungumza na mkuu wako.
Ndio.
Amekueleza kila kitu.
Ndio.
Hivyo basi, ulikuwa shida yako nishaiona, ni kuliezeka lile lipuzi lile mkaragozi moja aliyekupamia.
Ndio.
Kumfanya kuwa zezeta. Kazi yako mkijana Mabula.
Ndio.
Imefanyika vizuri sana pasina vipingamizi vya aina yoyote, sawa?
Sawa.
Umeongea na mizimu. Inavyosadikiwa.
Ndio.
Umemfunga ubongo wake na akili zake katika hii chupa.
Ndio.
Hivyo basi, kuanzia leo yule ni zezeta. Sawa.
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 Nadhani umemuelewa vizuri mkuu.
Sawa.
Sasa nachokuomba hapa.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Nachokuomba hapa, sawa.
Sawa.
Naomba nuia maneno yako katika hichi kibuyu. Ukishukuru mizimu, sawa?
Ndio.
Sawa.
Sawa. Enyi mizimu, nawashukuru kwa hichi mlichonitendea. Kwa kulifungia ile lipuzi ya akili, nashukuru sana.
Hapo safi sana. Mabula Msukuma, unapenda kusukuma.
Hapo mambo yameenda fresh.
Yameenda fresh sana sana sana. Lakini mkuu wangu bado, ndio maana unaona sauti inajirudia rudia. Anahitaji mazungumzo kidogo na wewe. Sawa?
Sawa.
Amesahau kuna kitu anataka kukuambia, ndio maana unaona sauti inajirudia. Msubirie, anakuja mara moja. Sekunde 3.
Mabula Msukuma.
Ndio.
Mabula Msukuma.
Nakusikiliza mkubwa.
Mabula Msukuma. Unanisikia kwa makini?
Nasikia.
Kuna kitu umesahau.
Kitu gani hicho mkubwa?
Kuna kitu ulikuwa umesahau. Kuna chupa hii nyeusi. Hii na yenyewe inatakiwa unuie maneno yako. Kwa ili asije akakukumba matatizo yoyote, sawa?
Sawa.
Nuia maneno yako katika hii chupa. Fungua nuia maneno yako unayoyajua, kisha funika hiyo chupa.
Mimi nasema hata kama niendako asije akanikamata tena, wala kitu chochote kibaya kisinitokee.
Safi sana Mabula Msukuma. Nyewe Wasukuma mnapenda kusukuma. Msipende kusukuma, mtasukumiwa vile vile na mimi. Msipende kusukuma. Mimi ndo Kimele Wasa, sawa?
Sawa.
Msipoangalia mtakuja msukumiwe vijana wadogo. Mnakuja kwa waganga mtakuja msukumiwe. Mimi narudi zangu huko.
Yeah. Mabula Msukuma.
Ndio.
Mnaopenda kusukumiwa. Nadhani kazi imemalizika, mkuu ashakueleza tatizo. Hivyo basi, wewe tatizo umeshaaminiwa na mizimu sasa hivi. Haliwezi likakupata tatizo lolote. Sawa kijana?
Sawa.
Sawa kijana.
Sawa.
Unaweza ukaondoka. Naomba mkono usiondoke hivyo hivyo.
Asante.
Umeaminiwa sana na mizimu kijana. Ila natakiwa usitangaze kwa mtu yoyote hichi kilichotokea hapa. Hivyo ukitangaza kwa mtu yoyote, na wewe utakuwa zezeta vile vile. Na kuomba uondoke. Pia usigeuke masharti ya mizimu. Sawa?
Sawa.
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 Naomba uondoke.
Wasa. Wacha. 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 Kula shetani.
Kaka, mbona uko unamuomba msamaha wakati yeye ni mtoto mdogo sana, wewe ndo mkubwa?
Yaani wewe hujui tu.
Kwa nini kaka?
Yule mtoto ni mshirikina mwisho.
Yesu wangu.
Sasa mimi mpaka nafikia stage najiuliza swali. Mtoto mdogo vile ni mshirikina, ameupata wapi ule uchawi?
Hata mimi ndo najiuliza.
Kwa hiyo mdogo wangu sishangae namna ambayo ulikuwa unaona pale namuomba msamaha. Kwa kile niliona ni kumuomba, yaani kwa haraka haraka unaona tu hata majibu ambayo alikuwa ananijibu. Majibu ya hovyo kweli.
Kweli.
Wale watoto ni washirikina sana. Na hapo sasa ninawazo, nafikiria sana. Maana kuna kauli ya mwisho ambayo ameizungumza pale ananiambia, mtaona.
Kweli kabisa kakaangu.
Sasa hapa ndo nabaki kuwa na wasiwasi sana. Wasiwasi na wasiwasi kubwa sana. Hebu nenda kaandae chakula ndani kwanza.
Haya kaka, pumzika hapo.
Haya. Ah, kichwa. Ah!
Kaka kulikoni? Kaka! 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 Kaka kulikoni mimi?
Kichwa mdogo wangu.
Kaka kulikoni?
Kichwa.
Kichwa.
Kaka pole! Kaka pole!
Kichwa wangu.
Pole! Mungu wangu mimi! Kaka pole! Kaka umekuwaje hivyo? Kaka umekuwaje hivyo? Mama! Jamani mimi! Kaka! Kaka! Mama! Alafu unaniambia hujui. Hebu ondoka. Mnafiki mkubwa wewe, nadhani ulichomfanyia kaka yangu nimekipenda. Ondoka.
Sawa, naondoka.
Sijui atumie akili swali gani aliloniuliza.
Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mimi zezeta. Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mimi zezeta.
Yaani kaka, napenda kukuona katika furaha. Ukiwa huna furaha, hata mimi sifurahi. Mi napenda uishi kwa furaha na mimi pia nifurahi. Nakupenda sana kaka